Alexander TV for professional update.
Ile picha tumevalia nguo, sema mimi ndio nilikuwa kifua wazi, Leila Queen, huu mgongo wangu ni mkubwa, check hiki kidude ni kikubwa bro. Kwa hiyo Kaleila ni hivi, inaonekana ana nguo. Kwa nini useme hana nguo?
Kwa sababu wewe umemficha.
Kwa uhakika zaidi ile picha imeshikwa na mtu, wanisamee mimi. Rina Queen utanisamee dada.
Kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi ni Makano, upande shabo upande chuma, ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nipo na kijana fulani hivi ambaye wengi wanamfahamu, anajulikana kama Sadi Brown. Mimi napenda kumuita Mr. Odema aka Baba Ashanti. Au sio bana? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na hapa nimemleta Sadi Brown mbele yenu kwa sababu ya kuzungumzia kuhusiana na swala zima ambalo sasa hivi linaendelea katika mitandao ya kijamii na gumzo kubwa kwa sasa ni kuhusiana na picha ambazo zimesambaa za Sadi Brown akiwa pamoja na bimdada anayejulikana kama Laila Queen, na leo tutakwenda kujua zile picha zilikuwaje zikapigwa kwa design kama ile, na Sadi Brown pamoja na Laila Queen wakoje, au sio bana? Ingawa picha inatueleza kitu fulani, lakini mambo yote tutakwenda kuyajua kwenye exclusive interview hii hapa. Ya, kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Inakuaje?
Safi.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Harakati zikoje?
Shwari.
Show kali.
Kama kawaida mzee.
Ya, kwanza hongera sana kwa kazi zako ambazo unazifanya.
Asante kwa hilo.
Ya. Kazi yako moja ambayo sasa hivi imeenda sana ni ngoma ya Odema. Ya, na jana nilifanikiwa kupiga mastori na Franks akasema kwamba ngoma ile pale anatarajia hivi soon mnakwenda kufanya nao collaboration.
Ndio.
Au sio bwana? Ningetamani kujua hili swala mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Yeye bado hajanicheki, lakini hajanicheki. Nilikuwa nasikia naongea juu juu, kwa maana tulikutanaga studio siku moja.
Yeah.
Akawa anaongea juu juu tu kwamba nahitaji ile ngoma ya Odema ile tufanye remix.
Remix.
Nikasema ina noma hiyo. Kwa hajanipigia simu ili tuongee vizuri zaidi.
Hajakupigia simu.
Ndio.
Ya, hivi labda ishawahi kutokea kwa upande wako Sadi Brown kuomba collab na msanii yoyote hapa nyumbani?
Ya, ndio.
Iliwahi kutokea?
Ya, wengi sana wananiomba collab sasa hivi.
Wengi sasa hivi wanakuomba collab.
Ndio.
Ya, vipi kuhusiana na remix?
Remix tena hivyo hivyo ni wengi, kwa sasa remix ya Ashanti, wimbo wa Ashanti.
Yeah. Ashanti pia ushatafutwa na wasanii wengi.
Wengi, ila sasa wana masharti ambayo hayaendani hata na mimi.
Aenda na wewe.
Sasa kama unahitaji remix ya Ashanti, kwa nini tugeuze jina la Ashanti sasa?
Kwa hiyo wenyewe wanahitaji wabadilishe ile jina.
Libadilishwe.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe hicho hauhitaji kabisa.
Hiyo.
Au sio bwana?
Hiyo haipo kabisa.
Ya, kwa hiyo vipi kuhusiana na hilo issue kwanza kidogo tuizungumzia collaboration ambayo Franks anatamani kuifanya na wewe ya remix ya ngoma yako ya Mr. ya Odema ya of course. Kwa ningetamani kujua labda unamwambia nini Franks kuhusiana na swala zima la kukutafuta na kutaka kufanya naye kazi pamoja.
Mi shukrani kwanza, shukrani nyingi sana kwa sababu ni wachache ambao wanaonaga kazi ya mtu na kuipenda, alafu yani wanashawishika kufanya remix.
Yeah.
Yeah. Kwao ni support nzuri sana kwangu, na mimi na Frank hatunaga matatizo yote yani.
Yeah. Hamna matatizo.
Ndio.
Kwa tutarajie kazi itafanyika.
Ya, itafanyika.
Kazi itafanyika.
Ndio.
Ya, na mpaka sasa hivi wa mashabiki wengi wanajiuliza ngoma yako ambayo tulikuona ulikuwa studio na Brother P-Boy ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi umekaa kimya kwa kiasi fulani, kiasi kwamba watu wanafikiri labda ngoma ile pale utakwenda kuiposti. Tungetamani labda utuambie mpaka sasa hivi umeshafikia kwenye hatua gani za kuposti ngoma ile pale.
Ya, ngoma ya mimi na P-Boy.
Yeah.
Ya, ngoma ya mimi na P-Boy ni very soon tunaposti. Kwa sababu gani? Wiki hii hivi ndo tuna shoot yani.
Wiki mna shoot.
Kuanzia jana tulianza maandalizi ya video mpaka siku ambazo zinaendelea huko.
Yeah.
Yeah.
Kwa ngoma ile pale utaachia audio.
Audio nitaachia.
Audio utaachia. Lakini
Ikisha kuwa video iko tayari.
kwa hiyo utaachia kwanza audio, lakini tayari video itakuwa tayari ushaweka ndani.
Ndio.
Unasubiri tu ngoma kwanza itrend, alafu mwisho wa siku uachie video, au sio bwana?
Yeah.
Na kuna kauli yako leo unasema isipo trend
Hiyo ni kati kichwa ile.
ile ukate kichwa. Ya, pia tulifanikiwa kupiga mastori na Brother P, naye akawa amezungumzia kuhusiana na hiyo point akisema kwamba ngoma hiyo hapo ambayo amefanya na wewe pamoja, ametoa ahadi kwa mafansi ya kwamba isipoenda awekewe kitanzi. Labda unamwambia nini Brother P kuhusiana na kauli yake hiyo hapo?
P yule ndo legend hapa kwetu.
Babu.
Yeah, ndo babu.
Yeah.
Unajua anaangaliaga uzito wa kazi na mwenyewe, unasikia? Aliangalia uzito wa kazi akaona dogo ana talent. Alafu alichokuwa ananiambia pale studio tukiwa padogo. Sio hiyo kauli hajaianza sasa hivi.
Kuanzia pale studio, dogo, hii ngoma isipoenda hii, haki ya Mungu naweza nikaacha vya muziki au niwekee kitanzi. Kwa alikuwa anaangalia uzito wa kazi tangu bado tupo studio.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho alianza kukiongea kitambo, na ile kazi ni kubwa brother.
Yeah.
Kazi ni kubwa sana.
Yeah.
Ndio.
Isipoenda ile lazima watu wanyongwe mwaka huu.
Utaona ndo bwana, damu itamwagika.
Kuna wengine watakiwa vitanzi kichwani. Na kuna wengine wanapigwa mapanga kichwa.
Ni hatari.
Au sio bana?
Kweli bro.
Yeah, okay. Na sasa hivi tungetamani kuzungumzia kuhusiana na issue ambayo ipo kitaa na ina trend katika mitandao ya kijamii ambayo inakuonesha Sadi Brown ukiwa na bimdada Layla Queen mkiwa chumbani, alafu mmepigwa picha, mmekaa mkao fulani hivi amazing ambao watu wazima tunasema huo tushauelewa. Sio mpaka nizungumze sana Ismakani, au sio bana? Kwa mimi ningetamani tujue labda unatuambia nini kuhusiana na picha ile pale ambayo inakuonesha wewe na bimdada Layla mkiwa pamoja.
Kwa wewe umeanza kuzungumza hapo tu kwamba ile picha tukiwa chumbani. Wewe umejuaje kama ni chumbani au umeambiwa na mtu?
Mazingira yanaonesha.
Yale mazingira si ni ya background ya hema ile, lakini ya turubali, yeah.
Background. Kwa labda unaweza kutuambia mlikuwa mko wapi?
Yeah, popote pale, ila ile picha wanavyoichukulia sio kama gisi ilivyo. Unajua yale mazingira pale, picha imeshikwa, demu ana singlet nyeupe, alafu amevalia kitenge fulani hapo.
Yeah.
Sasa mimi ndio nilikuwa kifua wazi. Sasa nashangaa watu wameichukulia vile.
Okay.
Siwezi nikazuia watu kuongea eti kwamba ile picha ni ya uchi.
Wamechukulia.
Siwezi nikawazuia kuongea, ila ninawaambia tu kwamba ile picha pale iko safi kabisa, tumeishika kwenye mazingira mazuri. Wakati Laila alikuwa na nguo ambayo ni singlet nyeupe na kitenge, unaona. Mimi ambayo nilikuwa navalia kipensi na nilikuwa kifua wazi juu.
Yeah.
Kwa ni ilikuwa picha safi kabisa, wasichukulie sana kwa uzito wa kusema eti kwamba ile ni picha ya uchi. Ina maana mimi sina akili wa kuposti picha na eti nije nikaposti picha ya uchi, ina maana mimi sina akili. Kwa ya akili nazo nyingi.
Akili unazo brother.
Kwa hiyo brother, ndio kitu ambacho nilikuwa napenda niwaambie mafansi ambao wanaelewa ile picha pale ni ya utupu. No, siwezi nikaposti picha ya utupu mimi ndio.
Sio tu. Yeah, labda tungetamani tujue ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea kati yako wewe na Layla Queen?
Mimi na Layla Queen kwanza tuna mahusiano ya mtu na bosi wake, kwa hiyo ni msanii wa kwangu.
Ni msanii wa kwako.
Ndio.
Inakuwaje msanii wa kwako unashika naye picha kama zile pale? Labda mimi ningetamani kujua hiyo imetokana na nini?
Unajua brother, mambo yani kuna mambo mengine yanaweza kwa hiyo kazi kwanza, kazi ni tofauti sana na maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida huko hatutagusa, tunaongelea kikazi zaidi. Kwa hiyo ile ni picha ya kazi kama caption, tunaweza tukaweka caption kama vile tuongeze cover, picha kama zile zinatumika sana. Kwa hiyo sio kama tumeshika picha tu from nowhere, Kuna kazi very soon zinakuja.
Kazi zinakuja.
Ndio.
Kwa hiyo ile pale ni uashiria moja wapo kati ya kazi zenu.
Ndio.
Na wala hakuna chochote.
Yeah.
Labda unaweza kutuaminisha kwa lipi hasa? Maana mpaka mtu kuelewa kwenye hii issue ni ngumu ujue.
Kwanza hapo yani mimi cha kuaminisha ni kwamba tu ile picha ni yani ni fresh kabisa, yani usafi wake upo wapi? Demo alikuwa na nguo. Sasa ambacho hapo mimi niseme tu nilikosea kidogo ni ile kuweka nimekata humu, ningeonesha hadi chini kidogo angeelewa, lakini hapo nimekosea kidogo, picha imekatwa ni humo.
Hadi chini. Ingekuwa poa. Yeah.
Lakini nawaaminisha kuwa picha ni safi, na sisi ndio maana nisema maisha ya kawaida kidogo tusiguse, tugusie kwenye kazi. Ile ni kazi ambayo tunaandaa. Kwa very soon tunaposti ngoma mimi na Leila ya, na mengine yataendelea.
Okay. Kuna kauli umetumia hapo, umesema kwamba picha ile pale ni ya kikazi, lakini pia kuna mambo mengine ya kimaisha ya kawaida. Mimi ningetamani kujua katika maisha ya kawaida tukiachana na mambo ya kikazi, Layla ni nani yako? Au wewe na Layla mkoje tukiachana na maisha ya kikazi?
Unajua yule pale ni mwanamke brother. Yule pale ni mwanamke. Kwa hiyo na mimi ni mwanaume. Lakini tusiwe tunaongelea ongelea sana mambo hayo. Yaani nisema maisha ya kawaida ni tofauti sana na kazi. Kwa mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke.
Maisha ya kawaida.
Kwa hiyo kunaweza kukawa chochote cha kuwa, lakini tupo vizuri, mimi naye ni mtu na bosi wake.
So tusiende kwenye kazi, maana ukisema mimi na yeye ni mtu na bosi wake, huko umeenda tena kwenye maisha ya kazi. Au sio bana? Mimi nahitaji kwenye maisha uhalisia, maisha ya nyumbani. Sadi Brown na Layla Queen mkoje?
Sisi ya tupo nani, tupo fresh, yani tunakuaga mtu kama na yani kifupi mtu na binamu yake.
So bina.
Kama binamu sio binamu, ndugu sio ndugu, kwa mke sio mke.
Uelewa ishaelewa huko.
Kwa kama kuna uelewa ndani yako utaelewa hapo guys.
Wewe sio mpaka ongee sana.
Yeah, siongei sana.
Watu wazima wanaambiwa sio mpaka unyoshewe maneno yote yanyoke kama barabara vile.
Yeah,
Au sio bana? Kuna muda fulani unapindisha hivi.
ndio.
Mimi sijaelewa lakini.
Ndio maana nilisema hivi.
Katika mtu ambaye anauelewa kama wewe, unauelewa mwingi sana. Mimi nikisema binamu sio binamu, ndugu sio ndugu, mke sio mke, rafiki sio rafiki. Kwa tunaishi hivyo hivyo tu. Ya, ndo kama hivyo.
Kwa hapo kuna cheo kimoja ambacho umekificha hapo.
Mimi nimetaja vitu vyote hapa.
Umetaja vyote.
Ya.
Kuna kimoja ambacho hujakitaja bado.
Nimesema basi rafiki sio rafiki. Demu wangu sio demu wangu, rafiki yangu sio rafiki yangu.
Hiyo kauli umeongeza baada ya Ismakani mimi kukwambia sasa. Au sio? Baada ya mimi kuongea kauli ndio umeiongeza. Ila before hiyo kauli ya kuizungumza, Sadi Brown, mimi tunataka utuweke wazi, usitufafanulie kwa urefu wa kusema kwamba binamu sio binamu, mke sio mke, si utuweke wazi. Ni nani kwako?
Ya yule kozi una haki ya kuuliza, maki unaniona naye sana siku hizi.
Yeah.
Siku hizi simuachi, kila ambako nikikuwa sema hapa nimekuja peke yangu. Yule pale ambacho naweza nikasema kwanza ni tutaongelea masuala yake siku nyingine, nitakuita Ismakani uje utuweke wazi, tuweke wazi haya mambo ni yako vipi ya.
Niweke public.
Kwa kumuongelea sasa hivi kidogo tukate hiyo point
Yeah. Tuachane na hiyo point. Yeah. Kwa kuna wakati ambapo Ismakani nitahitajika.
ya nitakuita mimi mwenyewe sema hey, njoo sasa tuyaweke mambo public, tuoneshe watu mimi na Leyla Queen tuko vipi.
Nitaitwa. Wakati wako ukifika. Mko vipi ya?
Ya ndo kama hivyo.
Okay, na kidogo jana tulifanikiwa kupiga mastori na mmoja kati ya wanafamilia wa Leyla Queen, na akawa amesema kwamba Sadi Brown kitu ulichokifanya ni kitu ambacho hakijaipendeza familia. Au sio bana? Labda mimi ningetamani kujua ni kauli ipi ambayo unazungumzia kuhusiana na mwanafamilia kwa kauli yake aliyoitoa hiyo hapo jana.
Mimi naweza nikasema kwamba naye naona familia imehuzunika sana kuona ile picha na haijafurahiwa familia kama familia. Naweza nikasema kuwa wana haki ya kulaumu vile, make hawana vidhibitisho vyovyote vile kuona ile picha kweli tumevalia nguo, lakini mimi nawahakikishia kwamba ile picha tumevalia nguo, sema mimi ndio nilikuwa kifua wazi, Leyla Queen, huu mgongo wangu ni mkubwa, check hiki kidude ni kikubwa bro. Kwa Kaleila ni kaivi, kwa lazima kakikaa nyuma yangu kaonekane kamejificha, na alikuwa anavalia singlet ambao ukiangalia picha, ukifuatilia picha kwa yani kwa sijui tuseme kwa usanifu zaidi huo, yeah.
Kwa usanifu zaidi.
Kwa umakini kifupi, ukifuatilia ile picha kwa umakini utaona kabisa inaonekana ana nguo. Kwa nini useme hana nguo?
Kwa sababu wewe umemficha.
Kwa sababu nimemficha. Kwa hiyo naweza nikawapa familia kusema kwamba ile picha wasichukulie na uzito sana, picha ya kawaida sana, kawaida tu sana sana tu.
Una mwili mkubwa.
Afu niwaambie tu picha tumesikia kwenye mazingira mazuri tu ambao kwa sasa tukisema tu kwamba nilishikia picha ndani mpaka video zipo, SK washaona hizo video, unaona? Ndio ambacho wanazusha. Ndio waweza kusema kwamba tumeshikia ndani tu, tuweke kwanza mfano tumeshikia ndani. Sasa ile picha unavyoiona ile ni selfie au si itakuwa imeshikwa na mtu?
Yeah.
Sasa huyo mtu ni lazima sisi kabisa tuoneshe uchi wetu na akili zetu, tuoneshe uchi bana. Ule jamaa ambaye anatushika picha aone uchi wetu sisi. Tutakuwa tuna akili, hatuna akili.
Hamna akili.
Itakuwa hatuna akili, lakini kwa uhakika zaidi ile picha imeshikwa na mtu na picha yenyewe imeshikwa kwenye mazingira mazuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubali utupu wake uonekane kirahisi. Hata ule demu hawezi kuruhusu kitu kama hiko.
Kuruhusu. Yeah, okay.
Kwa ndo kama hivyo.
Ya, na jana pia alitoa kauli na kusema kwamba anakupa masaa 24. Anahitaji Sadi Brown zile picha katika mitandao yote ya kijamii ambapo ulipoposti. Anahitaji zile picha uzifute ndani ya masaa 24. Sisi tungetaka tujue unazungumziaje kuhusiana na swala hilo hapo na kauli hiyo hapo ambayo mwanafamilia huyo hapo ameituma kwako.
Mi cha kuzungumza ni kusema kwamba maji yakishamwagika hayazoleki. Picha nimeposti, naweza nikasema kwamba nifute mimi, lakini watu wengi ambao washakuwa na ile picha ni wengi sana, sio hapa Tanzania, sio Kongo tu, sio Uganda tu, mpaka Marekani.
Au sio?
Watu wengi washakuwa na ile picha na wameiposti posti kwenye mitandao yao ya kijamii, unaona.
Yeah.
Kwa mimi nikisema tu kwamba nifute, sio tu kwamba itaisha kuonekana, no.
Watu wanazo.
Watu wengi sana.
Ishasambaa kila kona.
Kwa siwezi hapo kidogo katika hilo swala la kufuta, siwezi nikafuta bro. Mimi namheshimu sana yule brother. Kwa kitu kama hiko.
Au sio? Ya, na nikisoma moja kati ya comment za mabimdada ambao wapo mambele huko. Au sio? Sijui kama yupo mambele au vipi. Nilifanikiwa kuishika screenshot. Ni bimdada ambaye anajulikana kama Rina Queen. Amesema, Brother Sadi, nilikuwa na kuamini ila wasanii wa kambini mmeharibika sana. Tuizungumzie pia. Labda mimi ningetamani kujua ni kauli ipi ambayo labda unaweza kumwambia dadangu Rina Queen kwa comment yake hapa ambayo alitoa kwako.
Ya dadangu Rina Queen naweza nikamwambia kwamba Asiweke sana kupanic. Mi huwa napendaga kwenye maisha yangu kabla ya kutoa kitu uje kwanza uniulize, brother, hii imekaaje au dogo, hii imekaaje, mbona sielewi hivi na hivi. Lakini ameenda moja kwa moja na kuposti. Ana haki ya kuposti, maana kimemuuma yeye kama yeye, lakini anavyochukulia picha, anavyoichukulia ile picha ni tofauti na ilivyo kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi tumefanya ile picha kwa sababu ya promotion zetu za kazi, ni ile ni kama vile cover. Kwa hiyo nikaamua kwanza niipeleke kule mtandaoni ili wakija kuona kwenye cover wimbo wa mimi na ule dem itakuwa ni ile photo. Kwa hiyo anaichukulia tofauti sana Leyla Queen. Kama kitakuwa kimemuuma sana, anisamehe sana Leyla Queen. Siwezi nikapenda achukie, maana mimi napenda mashabiki zangu wote, nawapenda sana.
Yeah.
Siwezi nikapenda kupoteza hata mtu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Fansi mmoja ni wa muhimu sana kwako.
Ni muhimu sana kwangu ya.
Yeah, au sio?
Ndiyo.
Yeah, okay. Ningetamani labda utoe neno la mwisho kwa familia ya Leyla Queen na neno la mwisho kwa Rina Queen pamoja na mashabiki zako na mashabiki wa Alexander TV wanaokufuatilia muda huu.
Ya, tunaanza kwa familia ya Leyla Queen. Kwa swala lililojitokeza kwenye kuposti picha ambao wanahisi kwamba ni ya utupu. Kwa hilo swala kidogo wanisamee mimi.
Yeah.
Maana mimi si ndo nimefanya, wanisamee mimi. Ila kitu ambacho watambue ni kwamba katika familia kila mtu ana fani yake, ambao mtoto wao amependa sana fani ya muziki na ana kipaji pia.
Yeah. Yeah.
Kwa nikimwangana na kipaji kwa kidogo wangemwacha afanye kazi. Wangemwacha afanye kazi. Na swala kama hili tena aliweze kujitokeza, na waahidi familia kama familia, na pia wanisamee sana.
Yeah.
Kwa mimi ndo nimefanya. Ndo kama hivyo. Kwa familia zingine ambazo zinanisikia kwa sasa hivi, sikuwa naelewa kuwa kipaji cha mtoto ni kipaji cha mtoto tu. Hauwezi ukaforce kubadilisha kipaji cha muziki ukipeleke kwenye mpira, kipaji cha kuchora ukilete kwenye kushona cherehani.
Yeah, au
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kifupi ni ningependa kuambia hivyo, na mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana na amini tutafanya mambo makubwa hapo mbele, na pia wasubiri ngoma ya mimi na P-Boy, mi fit P-Boy. Kwa ni ngoma kali sana ambayo tumesema mle kauli zetu za mwisho. Kwa ni tupo serious yani. Ngoma ikishindwa kutrendi, ikishindwa kwenda, mimi wanikate kichwa, Brother P aende akawekwe kitanzi.
Na mimi Smakani nitakuwepo na kitanzi changu mkononi.
Kwa tu kwao kule. Ndio uje na kitanzi kama na utakuwepo.
Nitakuja na kitanzi changu.
Kwa ndo kama hivyo. Pia mashabiki wa Alexander TV ambao walinichukulia kwa ubaya mimi, wanisamee, picha ni ya kawaida sana tu.
Yeah.
Na wasichoke kunifuatilia, pia wasichoke kufuatilia Alexander TV.
Yeah.
Kwa ndo kama hivyo. Na Rina Queen utanisamee dada, nimeona comment yako kule, nimeona umeposti, umechukia sana. Utanisamee sana. Unavyochukulia ile picha ni tofauti sana na unavyofikiria. Kwa picha ni ya kawaida tu sana. Na pia mimi sipendi kupoteza fans yani. Na yani fans mmoja ni wa maana sana kwangu. Kwa nakupenda sana Rina Queen. Kwa ndo kama hivyo ya.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani, upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo nilikuwa na Sadi Brown Mr. Odema katika exclusive interview. Nilikuwa nimekuja kupiga naye maswali mawili matatu kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na picha ambayo inamuonesha Sadi Brown akiwa na bimdada Leyla Queen wakiwa kwenye mkao fulani hivi ambao sidhani kama labda naweza nikafafanua sana, au sio bwana? Ya, kama ndo mara kwa kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na director Zege na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.